Hali gani mpenzi mtazamaji na mpendelevu wa channel yako pendwa Star Extension Media Pro. Leo kama ilivyo kawaida ya channel yako mtazamaji, tumeamua kwenda kutembelea katika barabara mpya kabisa. Ni barabara inayotoka katika maeneo ya Triko, na kutokana na projects ambazo rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange aliacha na ilance, ni projet ambayo ilikuwa lance muda kidogo na tayari mise en application ya kile ambacho aliacha na kiaga Mheshimiwa Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange imeanza kufanyika. Na leo kama unavyofahamu, kuna msemo wa Swahili wanasema kwamba maendeleo ama development ni msemo mdogo sana, lakini unakuwa unaambatana na vitu vingi sana. Kwa hiyo jiji la Kalemie, moja kati ya kitu ambacho kimepewa kipaumbele ni kuweza kuhakikisha mji wa Kalemie unakuwa na barabara safi na barabara nzuri ambayo inaweza kuwawezesha wakaaji wa mji huu kuweza kuonekana katika macho ya watu na mbele ya ulimwengu kwamba kweli mji mkuu wa mkoa wa Tanganyika ni Kalemie. Na moja kati ya vitu ambavyo mtu akiwasili tu anatakiwa kukiona basi ni uwepo wa barabara nzuri. Basi ndio kitu ambacho leo Star Extension Media Pro tumeamua kwenda kutembelea katika upande wa Triko na kuweza kushuhudia kile ambacho kinafanyika. Moja kati ya swala kubwa ambalo linafanyika huku ni swala zima kabisa la barabara yetu ambayo inatoka maeneo ya Triko, ilianzia Kisebwe ikamalizikia Triko. Na Triko ni sehemu ambayo kulikuwa kuna makaburi zamani, kwa wale ambao labda watakuwa wafahamu vizuri mji wa Kalemie, ambao labda watakuwa wamesaulika, ndo kama jinsi tunavyotizama hapa, ndo kulikuwepo na makaburi enzi hizo, lakini unashuhudia na unatizama kupitia video yetu, unaona wazi kabisa kwamba barabara imepanuka, na nilikwambia wazi kwamba maendeleo huwa inakuja na changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto ambazo wakaaji wa maeneo hii ya Kaite ambako barabara hii inapita, utapata nafasi ya kumsikia mmoja kati ya wakaaji ambao tumejaribu kuzungumza naye, na yeye amekuwa pamoja nasi na anaitika na anakubaliana na wazo ambalo serikali inaweza kulifanya kwa sasa, lakini punde kukutana na tatizo la kile ambacho tulikuambia kwamba maendeleo yanakuja na mambo mengi. Kwa hiyo nitakupa nafasi mtazamaji wangu kuweza kumsikia mmoja kati ya wakaaji na kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Mimi naitwa Papa George. Ndoto ya kusema ni kuona tunafurahi kwa sababu tunaona banatengeneza hii barabara, mwanamona kisi wanatengeneza ndio maendeleo mgine, maendeleo mgine ni barabara kutengenezwa. Lakini tuko na regret tu moya kusema banatengeneza barabara. Hii barabara inapita ni mkatikati mko nabakia mlikuwa kama nyumba tangia zamani. Sasa hii barabara inapita ni ya mnene, manyumba inabomolewa. Mpaka sasa barabara iliingia mpaka kwa manyumba, kwa maparsele ya batu. Huku bengine benyewe parcele ilikuwa ni ya kidogo, parcele yote inaingia ndani ya barabara. Mpaka sasa hivi ilivyo parcele inaingia barabara, ule mtu iko obligé atoke kwa hiyo parcele akatafute parcele nyingine, ataitafuta mnamna gani wakati maisha iko magumu mKalemi, makazi hakuna, chochote hakuna, watu wanabakia biko wanateseka, mambo ya masomo inasumbua watu, wanajikuta sasa baba na familia wanajikuta beku nje na hii maparcele yenyewe inabebwa inyekwa inabebwa na leta juu ya kutengeneza mabarabara. Mpaka sasa hakuna hata franga moya. Ndio tunaomba serikali, gouvernement yetu yenyewe tunaita pour le moment tunaita ni Zoé Kabila, ndio baba wa Kalemie, ndio president wa hii Tanganyika, atuangalilie, atupatishie makuta yenyewe itatupermettre tutoke kutoka kuima parcelle yenyewe inaingia barabara, twende tukatafute maparcelle hata fasi ingine, ama batutafutie maparcelle ingine kwa batatupatisha makuta yenyewe itatupermettre twende tukaanze maisha mapya fasi ingine tofauti na hivi. Mpaka sasa tuko na bomola manyumba wakati nye hatuna hata 100 francs kubakia, hatujui sasa twende kumakambi tukarudi kumakambi na makambi pour le moment kunaenda mkufungiwa, tutenda wapi? Ndio mpaka sasa hivi ndio maregret ya shibe yenyewe tunapenda barabara, ndio maendeleo ya nchi kwa, lakini sasa shibe yenyewe tunabebewa maparcelle, tutaenda kuikala wapi? Ndio maparcelle yote inabebwa kabisa, hatuna hata matumaini mengine. Ndio tunaomba gouverneur wetu Zoé Kabila atuangalilie na shisi benye tuko na bebo hii maparcelle yenye barabara itapita, atuangalie sehemu yenye ataenda kutuweka, atupatishe makuta tutaanza nayo maisha mapya. Ndio ilikuwa kilio kyangu kia zaidi.
Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, tunazidi kukupa nafasi ya kushuhudia jinsi kazi zinavyoendelea. Na mwanzo kabisa wa project hii ilisemekana kwamba Quatre band itatoka kuanzia Triko mpaka Pont Rugumba, na baada ya Pont Rugumba kutakuwa ni C band ndio ambayo itabeba mpaka Kasambondo. Kwa hiyo gari tatu zinaenda, gari tatu zinarudia. Huo ndio muonekano mpya ambao jiji la Kalemie ama mji mkuu wa mkoa wa Tanganyika unatakuwa. Na kupenda sana na nakushukuru kwa kuendelea kuwa wetu. Endelea kufuatilia Star Extension Media Pro ambayo ni channel yako pendwa, inakuletea vitu vizuri sana. Nikizungumza kutokea Kalemie, mimi ni wako mtangazaji Chiko Selemani, Star Extension Media Pro. Tuonane tena siku nyingine. Kwaheri.